Siku moja baada ya waziri wa afya Susan Nakhumicha kufanya mazungumzo na muungano wa madaktari kwa ajili ya kutatua migogoro iliyoko,
Solidarity forever.
Muungano wa madaktari umeapa kusitisha utoaji huduma za afya kote nchini, wakilalamikia ahadi hewa za serikali.
Of the ministry invited us for a meeting yesterday, and we delayed it hoping that there will be meaningful conversations. Sadly, nothing worthy was discussed, and as such, we are here to give a 7-day strike notice starting today that will expire on the next week on Tuesday midnight on 12th. So from Wednesday, there will be no doctor in any hospital where KMPDU draws its membership.
Wakiongozwa na naibu katibu mkuu Dennis Miskellah, madaktari wamekuwa wakipigania matakwa tofauti likiwemo la kurejeshewa fedha za makato ya nyumba za bei nafuu.
The court order of the housing levy has been ignored, and they continue to deduct that housing levy. There was a basic salary component that was agreed upon that we are going to be paid. The government has never implemented that basic salary.
Hata hivyo, Wizara ya Afya imedai kuwa migomo sio suluhisho na pia hakuna pesa za kutosha kushughulikia yote wanayotaka madaktari.
Ngoja ngoja huumiza matumbo ni kauli ya muungano wa madaktari KMPDU kwa Wizara ya Afya, wakisema kuwa hawatasubiri zaidi ya siku 7 kwa wizara hiyo kuangazia maslahi yao kama ilivyo, bali watafanya mgomo baridi kote nchini. Mariam Jahid katika afisi za KMPDU hapa jijini Nairobi.